الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب الشرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu cha adabu ya kuiendea sala, na tunachoangalia ni sifati sala, sifa ya sala, na tupo katika sala katika tashahud. Tunaangalia sharh ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala. Tunaangalia sherehe yake katika rakamu namba 7 anaposema, yani tuliachia mpaka namba 6 hapa, kusema kwamba ataashiria kidole chake cha shahada katika kuomba dua hata kama sio ndani ya sala, kwa hadithi ya Abu Huraira. Na leo tunaendelea katika rakamu 7. Nikasema jana kwamba ni refu sana hii, kwa hiyo bora niache tuje kusoma kesho, na sijui kama tutaimaliza inshallah. Hii 7 anasema yaati almusalli, ataleta mwenye kusali bitashahudi tahiyatu, ile tashahudi ni tahiyatu. Waqad jaa bisiyaghin mutaaddida, na imekuja hii tahiyatu kwa matamko tofauti tofauti ya tahiyatu. Yati almusalli biwahida minha mimma thabata, ataleta mwenye kusali moja katika yale ambayo yamethibiti, minha, katika hizo. Wala yajma'u baina akthar min sighati, wala hakusanyi kati ya namna nyingi, sigha nyingi, yani maelezo namna nyingi zilizokuja zile, fi salatin wahida, katika sala moja. Hutaki kuleta tashahudi ambazo zimekuja pengine kwa sigha tatu, wewe ukazileta katika sala moja, ulete moja tu katika hizo. Waqad jaa, anasema watashahudu alladhi dhakarahu Sheikh, na tahiyatu ambayo ameitaja Sheikh Ibn Abdul Wahhab huwa tashahudu Abdullah ibn Mas'ud, tashahudi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Waqad jaa fi ba'dhi riwayatihi, na imekuja katika baadhi ya riwaya zake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, haika mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yuallimuhum iyahu, alikuwa anawafundisha tahiyatu hiyo, kama yuallimuhum suratan min alquran, kama vile ambavyo wanavyofundisha sura katika Qur'ani. Wasummiya tashahudan, na imeitwa tashahudi tahiyatu, liannahu khutima biashhadu an la ilaha illa Allah, inafungwa kwa kusema nashuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo inafungwa kwa kusema hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Inafungwa kwa hivyo, ndio maana yake tashahudi. Wa hadha tashahudu, na hii ni tashahudi ambayo akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika rakam 831 wa Muslim rakam 897. Wa inda al-Bukhari, na kwa Bukhari vile vile ipo nyingine katika rakamu 6265, baada dhikri tashahudi ziyadatun, baada ya kutaja hii tahiyatu yenyewe kuna ziada, wa huwa nayo baina dhahranaina, yani mtume alikuwa anafanya hivyo, ipo katikati yetu sisi. Falamma qubidha, zama alipokufa, qulna, tukasema assalamu alai, assalamu yani ala nabii, maana yake akasema hivyo assalamu ala nabii, yani tulikuwa tunasema mwanzo assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa huwa baina adhharina, na yeye dhaharaina adhrahanaina, na yeye yupo kati yetu tunaye pamoja. Falamma qubidha, zama alipofishwa yeye, alipokufa mtume sallam, qulna, tukawa tunasema assalamu yani assalamu ala nabii, na tukasema assalamu alayka tena. Anasema anna sahaba, haika masahaba.
Yani assalamu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Wal maana, na maana yake, anna sahaba, kwamba masahaba, kanu yaquluna, walikuwa wanasema assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe, au salamu salama iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Allah na baraka zake Allah. Bikafin alkhitab, kwa kutumia kafu ya mwenye kuzungumzishwa. Ay ayuha assalamu alayka, hiyo kafu ya mwenye kuzungumza juu yako, amani iwe juu yako wewe, au salama iwe juu yako wewe, anazungumzishwa kafu mukhatab ya kuzungumzishwa. Falamma tufia, zama alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, saru yaquluna, kwa wanasema assalamu ala nabii bighaiba, wanasema amani iwe juu ya mtume kwa ghaibu wanafanya. Lakin jaa fi tashahudi Umar ibn al-Khattab, lakini imekuja katika tashahudi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi Muwatta Malik, katika Muwatta kitabu cha Imam Malik rakam 53 bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi, ana Abdurrahman ibn Abdul Qari, kutoka kwa Abdurrahman ibn Abdul Qari annahu, hayaka yake, samia Umar ibn al-Khattab, amemsikia Umar ibn al-Khattab wa huwa ala al-minbar, na yeye juu ya minbar, yuallimu an-nasa tashahuda, anawafundisha watu tahiyatu, yaqulu, anasema at-tahiyatu lillahi, anasema hivyo, wafihi, na ndani yake, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Akatumia hivyo hivyo atakashakufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Hapana, bikafi alkhitab, kwa kafu ya mwenye kuzungumzishwa hivyo hivyo. Fa fi hadha, basi katika hadithi hii, anna Umar radhiallahu anhu, haika Umar Allah mwenye radhi, kana yuallimu tashahuda wa huwa ala almimbar, alikuwa anafundisha hiyo tahiyat na yeye kwenye mimbar. Wa mimma allamahu hadhi, na katika yale ambayo aliyofundisha ni hadhihi sigha, sigha hii. Wa huwa nayo yadullu ala anna sahaba, inajulisha kwamba masahaba radhiallahu anhu baada wafatihi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa anhum hadha wa hadha, ili kuja kutoka kwa wao hii na hii, walikuwa wanaleta yote, maana assalamu ala nabii wa assalamu alayka ayuha nabii, zote walikuwa wanaleta. Wal amru fi dhalika wasi'a, na jambo katika jambo swala hili ni pana kunjufu. Falil musalli an yaqul, basi mwenye kusali inamjuzia mwenye kusali kusema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Walau an yaqul, walahu, na vile vile inamjuzia an yaqula, kusema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Waqad sharaha Sheikh rahimahullah hadha tashahud, haika amesherehesha Sheikh Allah mrehemu hii tahiyatu bisharhin wadhih, kwa sherehe ilikuwa wazi kabisa, fi risalati, katika risala shurutu salati, katika risala shurutu salati tulisoma kule mwanzo wa arkaniha wa wajibatiha, katika risala hiyo amesherehesha sherehe ilikuwa wazi. Wafassara huna alkalimati thalatha, na amefasiri hapa matamko matatu, alula ya mwanzo, fihi ndani yake, wa qawluhu rahimahullah, na kauli yake rahimahullah aliposema fa huwa subhanahu yuhya wala yusallamu alayhi lianna salamu duaa, kwamba yeye anaamkiwa lakini anatukuzwa tu na kuheshimiwa, lakini hata hasalimiwi, kwani so salamu ni dua. Wal maana yake annahu yu'azzam, anatukuzwa ya Allah biidhafati tahiyatu ilaihi, kwa kuambatanisha hii tahiyatu kwake yeye, kwamba ni taadhima zilizokuwa kubwa na maamkizi makubwa kabisa kwake yeye Allah. Wala yusallamu alayhi lianna salamu dua, wala hasalimiwi ukasema salamu ala Allah, ya kwa sababu salamu ni dua lilmuslim alayhi, lilmusallim alayhi, kwa yule mwenye kusalimiwa juu yake anaombewa dua. Kwa hiyo huwezi kumwombea dua Allah. Wallahu subhanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yud'a, yeye ndiye anaombwa, wa yurja, na ndiye anatarajiwa, wa ghairuhu yud'a lahu, na asiyekuwa yeye anaombewa yeye, wala yud'a, wala haombwi yeye. Wassalamu min jumlati du'a, na salam ni katika jumla ya madua. Ya anna almuslim, kwani musallim, kwa yule mwenye kusalimia, yusallamu alayhi, mwenye kusalimia juu yake, yud'a lahu bisalama, anaombewa yeye salama, wa rahma na rehma, wal baraka na baraka. Walihadha naha nabii sallallahu alayhi wasallam sahaba, na kwa hivi ndio amewakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam sahaba wa kusema ani salamu ala Allah, vile alivyokuwa akitumia akisema salamu ala Allah. Fa fi sahihi al-Bukhari, Basi imekuja katika Sahih Bukhari katika rakamu 835, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka Abdullah ibn Mas'ud Allah muiradhi, qala, amesema kunna idha kunna ma'an, tulikuwa sisi idha kunna ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam, tunapokuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, fi salat, katika sala, qulna, tulikuwa tunasema assalamu ala Allahi wa ala ibadihi, assalamu ala fulani wa fulani, tunasema kama hivyo, yani amani iwe juu ya Allah na juu ya waja wake na amani iwe kwa fulani na fulani. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqulu assalamu ala Allah, msiseme assalamu ala Allah, fa inna Allah huwa salam, kwani Allah yeye mwenyewe ndiyo salam. Walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu, kama ilivyokuja alhadithi. Wajaa fi dhikri ba'da salam min alfaridha, na imekuja katika dhikri baada ya salam katika faridha, Allahumma anta salam, imekuja hivyo Allahumma anta salam, ewe Allah wewe ndio salam, wa minka salam, na kwako wewe inapatikana salama, watabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka ewe mwenye utukufu na ukarimu. Watashahudu, na hii tashahudu fi salati thinaiya, yana tahiyatu katika swala ya rakaa mbili, kalfajiri wa nawafil, kama mfano swala ya fajiri au swala za sunna zile. Wa fi tashahudi al-akhiri, na katika tashahudi ya mwisho, fi min as-salati allati, katika swala ambayo fiha tashahudani, ndani yake kuna tahiyatu mbili, ruknun min arkani sala, hii ni tahiyatu ya mwisho inakuwa nguzo katika nguzo za swala. Li hadithi Abdullah ibn Mas'ud, kwa hadithi Abdullah ibn Mas'ud fi sunan Nasai, ambayo ipo katika sunan Nasai raqam 1277 bi isnadin sahihi, kwa isnadi sahihi, anasema qala, alisema kunna naqulu fi salat, tulikuwa tunasema katika sala kabla an yufradha alaina tashahud, kabla ya kufaradhisha juu yetu sisi hii tahiyatu. Kwa hiyo hii inajulisha kwamba tahiyatu ni faradhi. Wa ama tashahudu al-awwal, ama tahiyatu mwanzo, falaisa birukni, hii sio nguzo, bal huwa wajibun, hii ni wajibu tu katika wajibu wa sala. Yujbaru idha turika nisyanan, inapelekea hii inapoachwa kwa kusahau, bisujudi sahau, inakupelekea kusujudi sujudi sahau. Li hadithi Abdullah ibn Buhaina, kwa hadithi Abdullah ibn Buhaina radhiallahu anhu qala, amesema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qama min ithnataini, alisimama katika rakaa mbili, min adhuhuri, ya dhuhuri, walam yajlis, hakukaa, bainahuma, kati ya rakaa mbili, kati ya rakaa hizo mbili. Falamma qadha salatahu, zama alipomaliza sala yake, sajada sajidataini, akasujudi sijida mbili, thumma sallama baada dhalika, kisha akatoa salamu baada ya kusujudi sijida hizo mbili. Kwa hiyo ikajulisha hii kwamba ikiachwa hii kwa kusahau, basi panaleta sijida sahau. Ama tulisema ukiacha kwa makusudi sala yako itakuwa batili. Hadithi amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1225 na Muslim rakamu.